Nĩguo tũkenerere na nĩguo tũkenerere mũthenya ũcio.
Na tukaweze kuishangilia. Nasikia nimeheshimika mbele ya mchungaji mkuu
Ndĩraigua gũtĩĩka mbere ya mũtungatĩri
na wale wachungaji wote wa hii kanisa
na atungatĩri othe a kanitha ũyũ
kwa kuketi niweze nikasimama hapa kwa madhabahu.
nĩguo maikare thĩ, nĩguo ndũgame haha mathabahu-inĩ.
Nasema tena nimeona nimeheshimika
Ndĩrona ndĩkĩte mũno
kwa sababu hii ni siku ya wazee
nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri,
na wazee wote wakaamua watakaa chini
athuri othe matua itua maikare thĩ,
na mimi nisimame ninene neno la Mungu.
na niĩ ndũgame njarie kiugo kĩa Ngai.
Nataka kuanzia kwa kusema
Ndĩrenda kwambĩrĩria na kuga
shida zetu zote
mathĩna maitũ mothe
zinatatuliwa kwa msalaba.
marĩkagĩra harĩa mũtharaba-inĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wakati Yesu alikufa,
Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akuire
kabla hajakata moyo, akasema yote yamekwisha.
atanaimũkana akiuga mothe nĩ mathira,
It is finished.
yote yamekwisha, mothe nĩ mathira.
Yote yamekwisha. Siku ya leo sijui
Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ
wewe shida yako ni gani
we thĩna waku nĩ ũrĩkũ,
ambayo bado hujapata msaada kwa hiyo shida yako,
ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrona ũteithio nĩ tondũ wa thĩna ũcio,
kwa sababu Yesu alisema yote imekwisha.
tondũ Jesũ oigire mothe nĩ mathira.
Na kama alisema yote imekwisha,
Na angĩkorwo oigire mothe nĩ mathira,
ni kwa nini bado tuko na shida?
nĩkĩ tũrĩ na mathĩna?
Kwa nini tuko na shida kama Yesu alisema imekwisha?
Nĩkĩ Jesũ nĩoigire ũguo?
Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kuwa na shida.
Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mathĩna.
Tunaweza kupata msaada aje hapa kwa msalaba? Naona hapa mbele tuko na msalaba.
Tũngĩona ũteithio atĩa haha mũtharaba-inĩ haha?
Tunaweza kupata msaada aje hapa kwa msalaba?
Tũngĩona ũteithio atĩa harĩa mũtharaba-inĩ?
Jambo la kwanza ni lazima tujue ama tugundue tuko na hitaji.
Ũndũ wa mbere, no nginya tũmenye kana tũmenye twĩna ibataro.
Hiyo ndio njia ya kwanza.
Ũcio nĩguo
Mwanzo wetu ni kujua tuko na haja ama tuko na hitaji.
kĩambĩrĩria gitũ nĩ kũmenya atĩ twĩna ibataro.
Kwa mfano, unaweza kuwa wewe ni mgonjwa.
Ta mũhiano, no ũkorwo wĩ mũrwaru,
Hiyo ni haja ama ni hitaji yako.
nĩ ibataro rĩu.
Ukijua uko na haja,
Wamenya wĩna ibataro,
jambo la pili ambalo unaweza kulifanya
ũndũ wa kerĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka
ni kujiuliza utafaidika ama utasaidika kwa njia gani.
nĩ kwĩyũria ũgũteithĩka atĩa.
Kwa hiyo mfano tumetumia wa mtu ambaye ni mgonjwa.
Mũhiano ũcio twahũthĩra mũndũ mũrwaru,
Unaweza kupata msaada ukienda kwa hospitali,
no wone ũteithio ũngĩthiĩ thibitarĩ,
uweze kuona daktari aweze kukushughulikia, upate madawa ama upate upasuaji na ukaweza kupona.
wone ndagĩtarĩ agũtangĩkĩre, ũhe ndawa, o ũndũ ũrĩa ũngĩkwo na ũtuĩke wa kũhona.
Hiyo ni njia ama ni step ya pili.
Ĩyo nĩ njĩra ya kerĩ.
Jambo la tatu,
Ũndũ wa gatatũ,
unaweza kuchukua hatua.
no woe ikinya.
Jambo la kwanza ni kujua uko na haja, na la pili ni kujua msaada wako utatoka wapi,
Ũndũ wa mbere nĩ kũmenya wĩna ibataro, wa kerĩ nĩ kũmenya ũteithio waku umaga kũ,
na jambo la tatu ni kuchukua hatua ya kupata ule msaada.
na ũndũ wa gatatũ nĩ kuoya ikinya nĩgetha wone ũteithio.
Kama unajua hili jambo la kwanza
Angĩkorwo ũndũ wa mbere nĩ ũĩ na wa kerĩ
na la pili, lakini ukose kuchukua hatua,
wage kuoya ikinya,
hii jambo la kwanza na la pili hayawezi yakakusaidia.
ũndũ wa mbere na wa kerĩ ndũngĩgũteithia.
Kwa hivyo haya mambo ya mawili uko na ufahamu, lakini huo ufahamu haukusaidii.
No ũkorwo wĩna ũmenyo na ũmenyo ũcio ndũragũteithia.
Leo kichwa ya message yangu ni dhamana ya msalaba.
Ũmũthĩ rĩtwa rĩa message yakwa nĩ ngarama kana ũteithio wa mũtharaba,
Dhamana ya msalaba.
bata wa mũtharaba.
Kwa sababu msalaba umekuweko tangu tuzaliwe tukaona msalaba,
Nĩ tondũ kuma tũciarwo tũkorete mũtharaba,
lakini tunaweza kuwa hatujawahi kujua gharama ama Dhamana ama faida ya msalaba ndiyo nini?
No tũkorwo tũtirĩ twamenya ũteithio wa mũtharaba.
Kianzia tutasoma Isaia 53
Tũgũthoma thĩinĩ wa Isaia 53
mstari wa 4 hadi wa 5.
mũraini wa 4 na wa 5.
Isaia 53 4 mpaka 5.
Isaia 53 nginya 5.
Pastor Douglas, unaweza tusome. Oh, tumeipata. Isaya 53, tusome wote. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa kuna majibu mawili ambayo yanapatikana kwa hili kifungo.
Haha Hena anja igĩrĩ ironekana thĩinĩ wa mĩraini ĩno.
La kwanza inasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Verse 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Hapo tunapata dhamana ya kwanza ni kuwa Yesu aliadhibiwa ili tuweze kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Ũteithio wa mbere tũrona nĩgetha tũhote kũrekerwo.
Tulikuwa wote tumepotea, kama vile neno linasema katika Warumi 3:23 ya kwamba sisi wote tumepotea na tukatoka kwa utakatifu wa Mungu.
O ta ũrĩa kiugo kiugĩte atĩ ithuothe nĩ tumĩte thĩinĩ wa ũtheru wa Ngai.
Kwa hivyo tunahitaji kuadhibiwa
Ũguo nĩ twagĩrĩire kũherithio
kwa sababu ya kuasi, kwa njia ya kuingia katika dhambi.
nĩ tondũ wa kũhĩtia, nĩ tondũ wa
Tulikuwa tunafaa kuadhibiwa,
twagĩrĩire tũherithio.
lakini Yesu mwenyewe akaadhibiwa
No Jesũ we mwene akĩherithio arĩ we
ndio tuweze kusamehewa.
nĩgetha na ithuĩ tũrekerwo.
Ule msamaha tunapata wakati tunaokoka, hatujagharamika hata kidogo.
Kũrekerwo kũrĩa tuonaga twahonoka tũtirutĩte thogora ona hanini.
Lakini Yesu mwenyewe ndiye alichapwa mijeledi
No Jesũ we mwene nĩwe wahũrirwo na iboko
na akadhihakiwa na akasulubiwa.
na akĩnyũrũrio na akĩambwo.
Yale mambo yote yalifanyiwa Yesu, sisi ndio tulikuwa tunafaa kufanyiwa,
Maũndũ marĩa mothe Jesũ ekirwo, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo twĩkwo mo.
lakini yeye akafanyiwa hayo ndio tuweze kusamehewa.
No we agĩkwo maũndũ macio mothe nĩgetha ithuĩ tũrekerwo.
Jambo la pili ama faida ya pili ambayo tunapata pale msalabani,
Ũndũ wa kerĩ kana ũteithio wa kerĩ tũrona harĩa mũtharaba-inĩ,
Yesu alijeruhiwa ili tuweze kupona.
Jesũ atihangio nĩgetha tũtuĩke a kũhona.
Kwa hivyo ni kusema Yesu, huu mwili wetu ndio unapata ugonjwa na maumivu.
Mwĩrĩ ũyũ witũ nĩguo ũmũkagĩra ndwari na mĩrimũ.
Naye kwa mwili wa Yesu,
Nake Jesũ kwa mwĩrĩ wake,
mwili wake ukajeruhiwa ukapata ule uchungu,
mwĩrĩ wake ũgĩtihangio ũkĩgĩa na ruo rũrĩa
ndio sisi tuweze kupona.
nĩgetha ithuĩ tũhonage, tũhone.
Jambo moja nataka tuweze kuelewa ni kwamba
Ũndũ wa mbere ndĩrenda tũmenye nĩ atĩ
ni ili tuweze.
nĩgetha tũhotage, nĩgetha tũhotage.
Ili tuweze. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu alijeruhiwa, lakini tumepona.
Ũguo nĩ kuga atĩ Jesũ atihangirio,
Kwa kuwa Yesu alijeruhiwa, tumepona.
Jesũ atihangirio rĩ, nĩ tũhonete?
Bado hatujapona, tuko na maumivu, tuko na magonjwa, lakini Yesu alijeruhiwa ndio tuweze kupona.
Tũhonete. Twĩna mĩrimũ, twĩna ndwari, no Jesũ nĩ atihangirio nĩgetha tũhonage.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Nadhani mpaka hapa tuko pamoja.
Twĩ hamwe.
Tuende katika faida ya tatu.
Ũndũ ũngĩ wa gatatũ,
Tusome Isaiah 53 and verse 10.
Isaia ĩyo mũraini wa 10.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Dhabihu kwa dhambi.
Igongona thakame.
Yesu alikuwa mtakatifu.
Jesu arĩ mũtheru,
Yeye hakuwahi kutenda dhambi hata moja.
we ndehĩtie rĩhia ona rĩmwe,
Lakini ni pale msalabani alifanyika dhambi.
no nĩ harĩa mũtharaba-inĩ atuĩkire mwĩhia.
Sisi wenye tulikuwa na dhambi ndio tukafanyike watakatifu.
Nĩgetha ithuĩ twarĩ na mehia tũtuĩke athingu.
Na ile faida tunaona hapa kwa msalaba ya tatu ni kwamba Yesu alifanyika dhambi
Na ũteithio ũrĩa tũrona nĩ atĩ Jesu atuĩkire mwĩhia nĩ tondũ wa mehia maitũ,
kwa dhambi zetu ili tuweze kutakasika na utakatifu wake.
nĩgetha tũtherio nĩ ũthingu wake.
Yeye akachukua dhambi zetu pale msalabani, akafanyika dhambi.
We aroya mehia, akoya mehia maitũ harĩa mũtharaba-inĩ, agatuĩka mwĩhia,
Ndio sisi tukienda pale msalabani tuache dhambi zetu, tuchukue utakatifu wa Yesu.
nĩgetha ithuĩ twathiĩ harĩa mũtharaba-inĩ tũtige mehia maitũ ho, tuoe ũthingu wa Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tuende Ezekieli
Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli
18 na mstari wa 4.
18 mũraini wa 4.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Tusome James 1:15, Yakobo 1:15. Lakini halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Waswahili wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ile jambo la ile ama faida ile tunapata msalabani ni ya kwamba Yesu alifariki kifo chetu ili tuweze kushiriki uzima wake.
Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrona nĩ atĩ Jesu anyitanire na gĩkuũ gitũ nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra muoyo.
Ule msalaba ulikuwa ni sisi tusulubiwe
Mũtharaba ũrĩa warĩ ithuĩ twambwo tũkue,
tuweze kufa, lakini Yesu akasulubiwa pale akafariki, ndio sisi tukienda pale tupate uzima wa milele.
no Jesu akĩambwo agĩkua nĩgetha na ithuĩ twathiĩ harĩa tũgĩe na muoyo, muoyo wa tene na tene.
Yesu asifiwe.
Mwathani aheo ũgoci.
Tuende jambo la tano, mafaida ya tano.
Ũteithio wa gatano mũtharaba-inĩ,
Tutapata ya kuwa Yesu alifanyika maskini na umaskini wetu ili tuweze kutajirika na utajiri wake.
tũkuona atĩ Jesu atuĩkire mũthĩni nĩgetha tũtonge na ũtonga wake.
Yesu alifanyika maskini na umaskini wetu ili tuweze kutajirika na utajiri wake.
Jesu atuĩkire mũthĩni na thĩna witũ nĩgetha na ithuĩ tũtonge na ũtonga wake.
Kuna wakati mwingi tunadanganyika ya kuwa Yesu akiwa duniani alikuwa maskini.
Nĩ kũrĩ maita maingĩ tũhenekaga atĩ Jesu arĩ gũkũ thĩ arĩ mũthĩni.
Wakati Yesu alikuwa duniani alikuwa maskini?
Hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ arĩ mũthĩni?
Yesu hakuwa maskini.
Jesu ndarĩ mũthĩni.
Na ukitaka kujua hakuwa maskini,
Na wenda kũmenya ndarĩ mũthĩni rĩ,
kama aliweza kuwalisha wanaume 5,000
Angĩkorwo nĩ ahotire kũhe arũme 5,000 makĩrĩa na igĩtigara rĩ,
wakakula na ikabaki, na wanawake na watoto hawajahesabiwa,
na atumia na ciana matiatarirwo rĩ,
wewe umelisha wangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Kama unaona Yesu alikuwa maskini, wewe umelisha wangapi?
Angĩkorwo ũrona Jesu arĩ mũthĩni rĩ,
Yesu alikuwa tajiri.
Jesu arĩ gĩtonga.
Yesu alikuwa analipa kodi.
Jesu nĩ arĩhaga igoti.
Wakati alihitaji kodi, alituma Petro,
Na hĩndĩ ĩrĩa mabatarire igoti atũmire Petero,
enda uvue samaki, yule samaki utamshika, pasue mdomo, utoe hela, ulipe kodi yako na kodi yangu.
thiĩ ũtege thamaki, thamaki ĩrĩa ũkũnyita mbere ũmũnyitanie, ũrute mbeca thĩinĩ wa ũrĩhe igoti rĩaku na rĩakwa.
Huyo ni maskini.
Ũcio nĩ mũthĩni kweli?
Na ni vizuri tujiulize, wewe unalipa kodi ya serikali?
Na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩ, we nĩ ũrĩhaga igoti thirikari?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Sasa inabidi lazima ichukuliwe kwa nguvu ulipi. Yesu hakuwa maskini, lakini yeye alifanyika maskini wapi?
Jesu ndarĩ mũthĩni, no atuĩkire mũthĩni harĩa mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtonge na ũtonga wake.
Pale msalabani, tukaweze kutajirika na utajiri wake. Tuangalie Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na fungu la 48,
Ũcokerie nginya Maathani 8 mũhari wa 48,
ndio tuweze kuelewa kwa nini tunasema Yesu kawa maskini pale msalabani.
nĩgetha tũmenye gĩtũmi gĩa tuge atĩ Jesu agĩtuĩka mũthĩni harĩa mũtharaba-inĩ.
Neno linasema kuwa maskini wa kabisa ni kukosa chakula, kukosa kinywaji, kukosa nguo na kuwa na haja ya kila kitu. Na ni pale msalabani ambapo ilifanyika
Na nĩ harĩa mũtharaba-inĩ gwekĩkire maũndũ macio.
kuwa Yesu hakuwa amekula kwa masaa mingi,
Jesu ndarĩte mathaa maingĩ,
na tunaona ikafika wakati akakuwa na kiu, akasema apewe maji.
ona agĩkinya hĩndĩ akĩgĩa na nyota akiuga heo maĩ,
Akisulubiwa pale alikuwa uchi,
akĩambwo harĩa mũtharaba-inĩ ndarĩ na nguo,
ijapokuwa sasa wasanii wakichora picha yake wanashindwa hapo watachora namna gani. Sasa unapata wamechora akiwa na nguo, lakini alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama, akakuwa maskini kabisa, hana chochote.
ambirwo atarĩ na nguo, agĩtuĩka mũthĩni biũ atĩ ndarĩ ona kĩ.
Na hiyo yote ikafanyika pale ndio tuweze kutajirika na utajiri wake.
Na macio mothe mekĩkire nĩgetha tũtonge na ũtonga wake.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita ambalo tunalipata pale msalabani,
Ũndũ ũngĩ tũrona harĩa mũtharaba-inĩ,
Yesu alifanyika aibu
Jesu akĩhumbwo thoni
ili tuweze kushiriki utukufu wake.
nĩgetha tũnyitanĩre riri wake.
Ni pale msalabani Yesu alipoangikwa akiwa uchi.
Nĩ harĩa Jesu ambirwo atarĩ nguo,
Sijui kama kuna aibu ingine kubwa kuliko mwananchi ama mwanadamu akiwa ametolewa nguo zote,
ndiũĩ kana nĩ kũrĩ thoni ĩngĩ ta mũndũ kũrutwo
na sio kutolewa tu nguo na kuangikwa juu mahali watu wote wenye wanapita
na to kũrutwo nguo tu na kwambwo handũ igũrũ handũ andũ othe marona,
wanamuona. Hiyo ni aibu kubwa.
nĩ thoni.
Yesu akafanyika aibu ili tuweze kushiriki utukufu wake.
Jesu agĩtuĩka gĩconoko nĩgetha tũnyitanĩre riri wake.
Tuende jambo la saba. Jambo la saba, Yesu alivumilia kukataliwa kwetu ili tuweze kukubalika kwake kama wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Yesu alivumilia kukataliwa kwetu
Jesu agĩkirĩrĩria kũregwo gwitũ
ili tuweze kukubalika kwake kama wana wa Mungu.
nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai twĩ ciana cia Ngai.
Katika maandishi yote ya gospel ama Injili,
Thĩinĩ wa kĩhunjio gĩothe
hatujaona mahali popote Yesu aliita baba yake akakataa kumjibu.
gũtirĩ handũ tũrona atĩ Jesu nĩetire ithe akĩaga kũmwĩtĩka,
Lakini kwa msalaba
no mũtharaba-inĩ
Yesu aliita Baba
Jesu nĩetire Ngai ithe,
na Baba hakujibu.
na ithe baba ndetĩkire.
Baba hakujibu.
Ndaririe Ngai.
Tuna ile ile neno inasema Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umeniacha?
Nĩ kũrĩ kiugo kĩu kiugaga atĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ?
Mungu kwa jinsi ile Yesu alichukua dhambi zote za ulimwengu,
Nĩ tondũ ũrĩa Jesũ oire mehia mothe ma thĩ,
akachukua dhambi zangu na zako, mbele ya Mungu akakuwa ni chukizo.
akĩoya mehia makwa na maku, mbere ya Ngai agĩtuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩndũ.
Hata wakati aliitana baba yake, hata akimpenda kama mwana wake, alisema
Ona hĩndĩ ĩrĩa etanire, Ngai ithe ona amwendete atĩa oigire ca,
kwa wakati huu siwezi.
ihinda-inĩ rĩrĩ ndingĩhota.
Na hii yote ilifanyika ndio tuweze kukubalika, tukakue wana wa Mungu.
Na maũndũ maya mothe mekĩkire nĩgetha tũtuĩke ciana cia Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo ũgoci.
Jambo la nane na sio la chini sana.
Ũndũ wa kanana,
Yesu alifanyika laana
Jesũ atuĩkire kĩrumi
ili tuweze kupokea baraka.
nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo.
Yesu alipokea laana ili tuweze kupokea baraka.
Amũkĩrire kĩrumi nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo.
Tusome ya Galatia 3:13.
Agalatia 3:13.
Bwana Yesu asifiwe. Usitoe hiyo kwanza, wacha tusome hiyo 48. Ilikuwa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 46. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuwa fukara ama kuwa maskini ilifanyika pale msalabani. Tuende ya Galatia 3. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu akikwae juu ya mti.
Ya Torati, kwa kuwa alifanywa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo laana zote Yesu alizichukua pale msalabani, akafanyika laana kwa kusulubiwa.
Ũguo irumi ciothe Jesũ agĩcioya agĩtuĩka kĩrumi nĩ tondũ wa kwambwo.
Na sisi tukiweza kuenda pale msalabani, tutapata baraka zote tunazozihitaji.
Na ithuĩ twathiĩ harĩa mũtharaba tũkamũkĩra irathimo iria tũrenda.
Sasa hapa kuna swali na usijibu.
Ũguo kwĩna kĩũria na ndũganjokerie.
Ni nani amebarikiwa na baraka zote?
Nĩ ũrathimĩtwo na irathimo ciothe.
Mwenye leo anaweza kusema mimi sasa sitaki baraka, nimepata zote. Inawezekana hakuna. Kwa hivyo kila mtu anahitaji baraka, lakini unaweza pata ile baraka unataka sio yenye mwenzako anahitaji, mwenzako anahitaji.
Nĩkĩhoteka kĩrathimo kĩrĩa ũrenda tikĩo ũcio ũngĩ arenda.
Na sasa kama tunajua ile baraka tunahitaji,
Ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ tũĩ kĩrathimo kĩrĩa tũrenda rĩ,
na inawezekana tunajua mahali itapatikana kwa msalaba,
na no kũhoteke nĩ tũĩ harĩa tũkuona kĩrathimo kĩu harĩa mũtharaba.
mbona hatujapokea hizo baraka?
Nĩkĩĩ tũtamũkĩrĩte irathimo icio?
Mbona hatujapokea hizo baraka? Na tunajua baraka ziko na tunajua mahali ziko.
Nĩkĩ na nĩ tũĩ irathimo tũĩ harĩa irĩ?
Ni kwa sababu kuna kazi.
Nĩ tondũ kwĩna wĩra.
Bwana Yesu asifiwe. Kujua ni kuzuri, lakini kuna kazi tunafaa kufanya.
Kũmenya nĩ kwega, no nĩ kũrĩ na wĩra wa kũruta.
Naomba tufungue Mathayo 11:12.
Mathayo 11:12.
Tangu tusome pamoja. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo ũgoci.
Si ufalme wa Mungu, si wokovu tunaimbaga tunasema wokovu umepeanwa bure
Tũinaga tũkaiga atĩ ũhonokania nĩ mũheo
na tunapokea bure, lakini ufalme wa Mungu hatuupati bure.
na nĩ twamũkagĩra tũhũ, no ũthamaki wa Ngai tũtiamũkagĩra tũhũ.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili
Mũini wa gospel akiuga
anaitwa Shiro wa GP alisema agiginyani megwatagĩra kĩa hinya, agiginyani megwatagĩra kĩa hinya, ati nao wenye nguvu huteka.
ũcio wa GP oigaga no menya mapata nguvu, arĩa marĩ na hinya menyitagĩra.
Swali ni nani mwenye hana nguvu?
Kĩũria nĩ nũ ũcio ũtarĩ na hinya?
Kwa sababu kama huna nguvu, hizi baraka hupati.
Ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya, irathimo ici ndũciona.
Ni nani mwenye hana nguvu?
Nũ ũtarĩ na hinya?
Ama hizi nguvu zitapatikana wapi?
Kana hinya ũyũ ũkuonekana kũ?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo ũgoci.
Zile nguvu tunahitaji sio nguvu ya ugali na nyama.
Hinya ũrĩa tũrabatara ti hinya wa ngima.
Tukisoma hiyo hatutafungua. Tukisoma Matendo ya Mitume kwanza pale mstari, nafikiri mstari wa 8 hapo unasema, mtakapopokea Roho mtapata nguvu na mtakuwa mashahidi.
Ibuku rĩa Atũmwo
Bwana Yesu asifiwe.
Ibuku rĩa Atũmwo rĩroiga atĩ mwamũkĩra Roho nĩ mũkamũkĩra hinya.
Mkipokea Roho Mtakatifu mtapata nguvu.
Mwamũkĩra Roho Mũtheru nĩ mũkagĩa na hinya.
Kama hauna Roho,
Ũtarĩ na Roho wa Ngai ndũrĩ na hinya
huna nguvu ya kupokea hizi baraka, kwa sababu hata kwenda kwa msalabani unaenda kwa njia ya kiroho, ya kiroho, na njia ya kiroho ni njia ya maombi.
kwamũkĩra irathimo ici. Nĩ tondũ na harĩa mũtharaba-inĩ tũrathiĩ na njĩra wa kĩroho, na njĩra ya kĩroho nĩ njĩra ya mahoya.
Tufungue kitabu cha Joshua, Joshua chapter 1. Nikumalizia na malizia, mimi sina hata maneno mingi. Nikumalizia na malizia. Joshua chapter 1.
Joshua 1
Tufungue hapo mstari wa 6.
mũhari wa 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mungu anaongea na Joshua.
Haha nĩ Ngai akĩaria na Joshua.
Si tunajua Mungu na tunajua Joshua ndiye aliachiwa matamu ya uongozi na wakati Musa aliaga dunia, na Mungu akamwambia, mtumishi wangu Musa amefariki, sasa ujiandae, ni wewe utakao rithisha Wanaisraeli nchi ya Kanani ama nchi ya ahadi.
Nĩ tũĩ Ngai na nĩ tũĩ Joshua nĩwe watigĩirwo ũtongoria rĩrĩa Musa akuire. Na Ngai akĩmwĩra ndungata yakwa Musa nĩ akuĩrĩire gũkua, wĩharĩrie tondũ nĩwe ũgũtũma andũ aya magae bũrũri wa Kanani kana bũrũri wa kĩĩranĩro.
Tunaona hapa Mungu akiongea na Joshua na kumwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Tuende fungu la 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda kulingana na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana Yesu asifiwe.
Heo goci.
Hapo tunaona jambo ambalo limerudiwa,
Ndona ũndũ ũcokeretwo,
uwe hodari.
ũkorwo na hinya,
Tumeona uwe na hodari na uwe na ushujaa mwingi.
ũkorwo na hinya na ũcamba, na ũcamba ma.
Na kuna jambo tumeongezewa hapa linasema
Na kũrĩ ũndũ
utende, uangalie kutenda kulingana na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Wewe na mimi tunaweza kuwa tunahitaji baraka pale msalabani,
niĩ nawe no tũkorwo nĩ tũrenda irathimo harĩa mũtharaba-inĩ,
lakini hatuangalii kutenda kulingana na sheria ya Mungu.
no tũtiraka kũringana na ũrĩa Ngai endete.
Pia ukienda kwa mambo ya sheria inasema hauna.
Hauna haki ya kudai chochote.
Ũngĩthiĩ ũthiĩ mũtharaba-inĩ ndũrĩ na kĩhoto gwĩtia kĩndũ ũngĩthiĩ mũtharaba-inĩ
Huna haki ya kudai chochote pale msalabani kama hautendi kulingana na sheria yake Mungu.
angĩkorwo ndũreka kũringana na wendi wa Ngai.
Tuende verse 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Wa
Bwana Yesu asifiwe. Imerudiwa mara ya ngapi?
ya gatatũ,
Mara ya tatu. Kumaanisha nini? Hiyo imethibitishwa.
ũndũ ũcio nĩwathibitishwo.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Sasa swali ni hili. Hii nchi ambao wanaenda, nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, iliahidiwa Ibrahimu na Mungu.
Bũrũri ũyũ mathiaga bũrũri wa ciĩranĩro, bũrũri wa Kanani rĩ, werĩirwo Ibrahimu nĩ Ngai,
Na Mungu alimwambia nitakupea.
na Ngai amwĩrire nĩngakũhe.
Hakumwambia nitakuuzia.
Ndamwĩrire nĩngakwenderia,
Hakumwambia nitakugawia.
ndamwĩrire nĩngakũhe,
Amemwambia nimekupea.
amwĩrire nĩngakũhe.
Sasa swali ni kwamba,
Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ,
na kama unapewa, ushujaa na uhodari inakujia wapi?
angĩkorwo nĩ kũheo rĩ, ũcamba na ũmĩrĩru irokĩra
Si umepewa?
ũkĩrĩ mũhe?
Sasa kwa mfano, nikiwa nataka kukupatia hii mic niseme hii mic nimekupea.
Ũguo ĩtuĩke atĩ maiki ĩno nĩndakũnengera,
Sasa utahitaji ushujaa ya nini na nikuja upokee?
ũrabatara ũcamba wake?
Lakini Mungu aliambia Joshua, uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi.
No Ngai erire ũkorwo na ũmĩrĩru
Hata si ushujaa tu, uwe na ushujaa mwingi.
mũingĩ,
Ni kwa sababu ile nchi ambao walikuwa wanaenda kuidhibiti, kuna walio wakuwa wanaidhibiti.
nĩ tondũ bũrũri ũrĩa mathiaga kũgaya kũrĩ arĩa marĩ kuo.
Ilikuwa imepeanwa kwa Ibrahim, lakini kuna watu walikuwa wanaishi pale.
Waheanĩtwo gwĩ Ibrahimu, no nĩ kũrĩ andũ matũraga kuo.
Na tukisoma hicho kitabu cha Joshua tutaona venye Joshua aliandaa vita nyingi za kuwaondoa wale watu ambao walikuwa katika zile maeneo ambayo Israeli walikuwa wadhibiti.
No tuone ũrĩa Joshua aharĩrĩirie.
Na sisi je?
Na ithuĩ rĩ,
Si tumeona zile baraka ziko hapa msalabani?
tuona irathimo cia harĩa mũtharaba-inĩ,
Na sisi tunahitaji kuwa shujaa na tuwe na uhodari.
na ithuĩ rĩ, tũrabatara gũkorwo na hinya na ũcamba.
Kwa hivyo tujue kuna maadui wenye tutapigana na wao ndio tupate zile baraka.
Ũguo tũmenye kwĩna thũ iria tũkũrũa nacio nĩgetha twamũkĩre irathimo iria.
Haya, adui wa kwanza ni nani?
Thũ ya mbere nũ?
Adui wa kwanza lazima tuondoe shaka,
Thũ ya mbere no nginya tweherie nganja, twĩtĩkie
tuamini ya kwamba hizo baraka ziko na tukiziendea tutazipata.
irathimo icio iho, na twathiĩ gũcigĩra nĩtũkuona.
Hiyo ndio adui wa kwanza. Kama kuna shaka,
Ĩyo nĩyo thũ ya mbere. Angĩkorwo kwĩna nganja,
neno linasema hatupati chochote.
kiugo kĩroiga atĩ tũtingĩona kĩndũ ona kĩ.
Kama kuna shaka, hatupati chochote.
Angĩkorwo na nganja tũtingĩgĩa ũndũ wa kerĩ,
Jambo la pili tutaliona pale pale tu kwa mstari wa 9 ambapo Joshua ameambiwa usiogope wala usifadhaike.
tondũ harĩa mũraini wa 9, Joshua arerwo atĩ ndũgetigĩre kana ndũkainaine.
Adui wa pili ambaye tutapigana na yeye ni uoga.
Ya kerĩ, guoya.
Lazima tupigane na uoga, tuwe na ujasiri.
No nginya tũrũe na guoya, tũkorwo na ũcamba.
Tukiitisha tunaitisha kwa ujasiri.
Twetia tũgetia na ũcamba.
Adui wa tatu ambaye tutapigana na yeye ni huu mwili wetu, kwa sababu huu mwili unataka kupumzika.
Wa gatatũ nĩ mwĩrĩ ũyũ witũ, tondũ mwĩrĩ ũyũ witũ wendaga kũhurũka guo.
Ndio tupate hizi baraka, tutaingia kwa maombi,
Nĩgetha twamũkĩre irathimo ici tũkũingĩra mahoya-inĩ,
na maombi ni kazi.
na mahoya nĩ wĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Reverend atakubaliana na mimi. Akiitana hapa kesha ya kigosho, tutajaa hapa na tutafurika.
Tutajaa na tutafurika.
Tafurika.
Lakini akiitana kesha ya maombi, hata robo ya kanisa haipatikani.
No agĩtana kesha ya mahoya, ona andũ mationekaga.
Na tumeokoka.
Na nĩtũhonokete,
Tumeokoka, Yesu ni Bwana.
tũhonokete biũ, Jesũ nĩ Mwathani.
Lakini tukiitwa kesha ya maombi hatupatikani.
No twetwo kesha ya mahoya tũtionekaga.
Tutapata hizi baraka namna gani kama tunataka kulala badala ya kuomba?
Tũkuona irathimo ici atĩa angĩkorwo nĩ tũrenda gũkoma tũngĩaga kũhoya?
Na Yesu mwenyewe akasema
Na Jesũ mwene akiuga,
tufanye nini? Tukeshe tukiomba.
Jesũ akiuga tũikare twĩiguĩte tũkĩhoyaga.
Bwana Yesu asifiwe. Kesheni mukiomba.
Ikarai mwĩiguĩte mũkĩhoyaga.
Lakini hatutaki kuomba, lakini tunataka baraka.
No tũtirenda kũhoya, no nĩ tũrenda irathimo.
Sasa wewe utakuwa ni mteja wa Reverend wa kila siku.
No rĩkorwo
Unataka kuja kwa Reverend, Reverend niwekee mkono nibarikiwe.
njigĩrĩra guoko ndathimwo.
Reverend niwekee mkono nipone.
Reverend njiga guoko hone.
Reverend niwekee mkono kwangu kuna mapepo.
Reverend gwaku kwĩna ndaimono.
Lakini wewe ndiye umekataa kazi.
We nĩũregete wĩra.
Unatakaje kuwa na matunda ya kazi ambayo haujafanya?
Ũrenda atĩa gũkorwo na matunda ma wĩra ũtarutĩte?
Ni lazima ufanye kazi ndio uweze kupata matunda.
No nginya ũrute wĩra nĩgetha wone matunda, maciaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Huyo adui mwingine ni mdomo wetu.
Ũyũ ũngĩ nĩ tũnua twitũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tukiomba tutaomba tukitumia nini?
Tũkwĩhoya tũkoya kũhũthĩra
Tunatumia mdomo wetu, tunatumia kinywa chetu kuomba.
tũhũthagĩra kanua gaitũ kũhoya.
Lakini watu wengi ni adui wa wao wenyewe.
No andũ aingĩ nĩ thũ ciao enyewe.
Utakuja hapa Sunday, umekuja hapa siku ya Jumapili na umefundishwa neno na tumeomba kulingana na hilo neno, lakini ukigonga ule mlango, yale maneno ambayo unayanena yatakanusha yale maneno yote tulinena pale msalabani.
Nĩ ũgoka haha kiumia, ũgoka haha mũthenya wa kiumia na warutwo kiugo na nĩ twahoya kũringana na kiugo kĩu, no waima harĩa mũrango-inĩ hau, ciugo iria ũraria igathũkia wĩra ũrĩa wothe hau.
Maneno ingine ni ya shaka, maneno ingine ni ya uoga.
Ciugo ingĩ nĩ cia nganja, ciugo ingĩ nĩ cia guoya.
Kama umeombea, umekuja hapa ukaombea ukiwa mgonjwa na umeambiwa umepona, lakini ukitoka nje unasema na mimi bado nasikia uchungu,
Angĩkorwo woka wahoerwo wĩ mũrwaru na werwo nĩ wahona, waima nja ũkaiga ai no ndĩraigua ruo, ndirĩ mũhonu, ndũngĩhona.
mimi sijapona. Hutapona kwa sababu baraka zingine hazikuwagi ni mara hiyo hiyo.
Tondũ irathimo ingĩ itikoragwo nĩ hau hau.
Baraka zingine zinakuwa ni continuous.
Irathimo ingĩ nĩ gũthiĩ cigĩũkaga.
Unaweza kuwa ni kuna utaratibu fulani utafuatiliwa ndio uweze kupokea.
Kwĩ ũndũ mũna ũgũbuata nĩgetha ũtuĩke wa kwamũkĩra.
Kwa hivyo kama venye neno limesema katika Mathayo 11:12, wenye nguvu watapata ufalme kwa kuuteka.
Ũguo o ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Mathayo, arĩa marĩ na hinya makegwatĩra ũthamaki.
Kuuteka ni kusema kuna kushambulia ndio uweze kuteka.
Kũnyita nĩ kũrĩ na kũruta mbara nĩgetha ũnyite.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mimi funzo langu linafika hapo.
Niĩ ũrutani wakwa wakinya hau,
Mungu aishie milele atusaidie sisi wote tukaweze kujua jinsi ya kujipeleka pale kwa msalaba na tukapokee zile baraka zote ambazo tunazihitaji.
Ngai ũrĩa tũramuoya tũrateithie ithuothe tũmenye gwĩtwara mũtharaba-inĩ na twamũkagĩre irathimo ciothe iria tũrenda.
Karibu Reverend.
Karibu Reverend.